Meena Alyy ni mmoja ya watu ambao wameukwaa ubalozi wa kampuni mojawapo ya simu hapa nchini. Tumemuuliza kutaka kufahamu yeye huwa anazingatia nini pale linapokuja swala la kupatiwa ubalozi, lakini pia akaongelea msimu mpya wa Bongofleva.
Meena, kwanza hongera, umependeza sana, lakini pia umechangamka.
Asante sana, nashukuru.
Meena, huwa ni vigezo gani huwa unaviangalia wewe pale inapokuja deal la wewe kuwa balozi?
Naangalia kwanza, je, hiyo brand inaendana na mimi ama inaweza ikani lift, ikani boost, kwa sababu brands pia unajua unapokuwa balozi wa brand fulani na yenyewe pia inakupeleka sehemu fulani, si ndio? Kwa hiyo huwa naangalia, je, inalingana na ndoto zangu, inalingana na mimi. Kwa mfano Infinix naona kabisa ni simu fulani janja, ni simu ya watu fulani hivi ambao mimi nawawakilisha. So niliona kabisa yani hii ni kitu ambacho I should definitely work with. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha kwanza naangalia. Of course ya pili utaangalia hela, utaangalia na vitu vingine, kazi, work plan na vitu kama hivyo, yeah.
Na tunaona sasa umeingia na Infinix, labda imekuwa ni mkataba wa muda gani?
Mimi kazi yangu na Infinix ni zaidi kwa ajili ya simu specific ambayo ni Note 10 na Note 10 Pro, lakini baada ya hapo tunategemea kuna vitu vingine ambavyo tumeshavidiscuss, so inshallah itakuwa ni endelevu, lakini for now ambayo naifanyia kazi zaidi ni simu ya Note 10.
Tumeona kumekuwa kuna malalamiko mengi sana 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 kwa mastaa wa kike pale wanapopata deal za ubalozi, wanakuwa wanalalamikiwa kwamba hawatimizi yale ambayo unakuta wamekubaliana na clients wao, kwamba unakuta muda mwingine labda mtu anaambia basi nisaidie labda kuposti au fanya hiki, unakuta labda kwa tayari ameshachukua hela, unakuta longolongo. Hili wewe unalizungumziaje?
Sijawahi kukutana nalo mi binafsi wala sijawahi kuona watu wa namna hiyo, lakini nawashauri tu kwamba hii ndo sehemu ambayo tunapatia hela sometimes, umeona eh? So ni sehemu ambayo inatusaidia, inatupush. Hata mimi ndio tayari nafanya kazi Clouds FM, Clouds Television, lakini nikiwa huku inanisaidia kuwa niko kazini na mtaani niko pia, so ni kitu kizuri. Kwa hiyo tunapopata fursa kama hizi, mtu unapofanya vibaya na yeye ataenda atamhadisia mwingine na mwingine atamhadisia mwingine, inakuwa ni bad for business. Kwa hiyo tujikaze tu, hata huko mbele mastaa ambao tunawaona na wanafanikiwa, hivi ni vitu ambavyo wanafanya na wanafanya kwa kuwa serious, na sometimes unaona hata star huko mbele anashtakiwa kwa nini hajapromote brand yake mwenyewe. So hiki ni kitu ambacho yani inabidi tuichukulie serious, yeah.
Mimi labda nirudi Clouds. Tumeona sasa mnaenda kwenye kampeni ya Bongofleva mkiwa mnamuingiza Madam President. Ni rafiki yako sana. Watu wategemee nini kwa ujio wa Frida kwenye Bongofleva?
Alright, ujio wa Frida kwenye Bongofleva jamani, mtegemee mengi, kwa sababu leo nilifanikiwa kushinda naye, kuwa naye almost siku nzima, na nimemwona jinsi gani anaandaa kuanzia level ya introduction ya show katikati. Frida amekuwa siku zote mtu ambaye anajipanga, yani sio mtu ambaye anapenda kubahatisha. So I would like to tell people, ama ningependa kuambia watu bana, msikilizieni kwa sababu huyu dogo anaenda kuua vibaya mno. Kati ya wanawake ambao nawakubali kwenye industry top 3, Frida Amani anagonga namba hapo, na ndo mtu ambaye mimi nikimtazama nasema nakuwa threatened, nasema hili jambo hili, umeona, ukiachana na yeye kwa rafiki yangu. So I know kwamba kesho kwenye Bongofleva ama anaenda kuua, na ni sehemu ambayo atafanya vizuri sana, yeah.